Nyimbo za vita ni nyimbo gani? Nyimbo za vita.
Boni, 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 Boni.
Ah, kweli umesema kuna za kuabudu, kuna kusifu na kuna nyimbo za vita. Sasa Glory, tusaidie.
Ndio maana nimekuambia kwamba mimi unaniweka pagumu sana. Nakumbuka siku moja kuna binti mmoja alikuwa ametumwa pale Makuti Kawe, lakini misheni moja aje kumwangamiza mtumishi wa Mungu awe Zezeta.
Oh yes. Du.
Lakini nakumbuka siku ile tulikuwa tumeambiwa kwamba praise and worship ianze kupanda pale.
Sawa sawa.
Niliimba Bwana Yesu nakupenda. Ule wimbo ulienda kufanya mambo ya ajabu. Yule dada alivingirishwa na akafichua kila kitu pale pale.
Du.
Sasa unaweza kuona Biblia inasema kwamba mkinitukuza nitawavuta wengi kuja kwenu.
Oh yes.
Sasa hizi nyimbo za vita, ndio maana nimekuambia Boni hapa wananitafutia mimi mwenyewe sijaelewa.
Ah, okay. Ah, basi sawa. Mimi nafikiri kila mtu aimbe ambacho Mungu kamuongoza na si tutawasikiliza tu, hamna shida. Lakini mimi nimekuuliza kwa sababu we ni kiongozi wa sifa.
Labda
Kuna nyimbo za mipasho kwenye gospel, mtu anakupasha habari. Nikakuuliza ni sawa? Yaani mimi mtu ananipasha mimi habari.
kwa vipi Boni sasa kupasha?
Ehe, safi sana. Yaani mimi kuna nyimbo nasikia mtu anakupasha anakwambia, yaani we nakwambia huniwezi. Sasa wanajiuliza, anamwambia shetani amwezi au ananiambia mimi direct? Sababu anaongea yani body language kabisa, unaona tena akikufikiri umeona? Hebu tusaidie kuhusu kusifu kwanza, kama kusifu na kuabudu, na hizi nyimbo ambazo zina message za mipasho, watu tunapashika.
Mimi niwape challenge pia wachungaji labda kidogo.
Okay,
Mimi ni mchungaji lakini ni wa challenge. Kitu ambacho nimekiona Tanzania, makuhani wengi hawataki kuwekeza kwa habari ya praise and worship.
ndio.
Unajua Mungu ni ufahamu.
Oh yes,
Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
ndio.
Mungu Boni ni mpana mno. Unaweza ukamfahamu Mungu kwenye eneo la vita, lakini usimfahamu Mungu kwa upande wa praise and worship.
Sawa sawa.
Nakumbuka mimi Apostle Onesimo Ndege alikuwa ananiambia kwamba umebeba kitu kikubwa sana. Umebeba kitu kikubwa sana, lakini nilikuwa simuelewi.
Okay.
Lakini baadaye sasa nikaja kugundua kwamba ufahamu.
Okay.
Unajua kama wachungaji tukiamua kuwekeza, hebu ona waimbaji wa nje, hebu tujifunze kidogo.
Hiyo changamoto.
Wewe mwenyewe unaweza kuona kwamba waimbaji yani una dampo tu, yupo pale kanisani, hujui kwamba baadaye atakuja kuoa, huwezi kujua baadaye atakuwa na watoto.
Sawa sawa. Okay.
Huyu kijana, huyu binti anakuwa na kipawa, lakini baadaye ukishapata mtu mwingine ametengenezwa labda Malawi.
Kweli. Ndio. Ehe.
Ona waimbaji wa nje wanavyoletwa bwana.
Ya, ni kweli wanathaminiwa sana.
Boni, acha tupasuke leo.
Tuambie shida.
Sisi tunaweza kasimama mwimbaji pale 24 hours hajanywa maji, lakini ona mwimbaji kutoka nje.
Ndio. Ya.
Kwanza ile hoteli ile welcome wenyewe, kwa nini ufunuo usitoke?
Aise. Ya, ni kweli.
Alafu hawa huku kwanza vitu wanavyolishwa, mtunzi kwanza, yule mtu anayetunga nyimbo anahitaji kurelax.
Ya, kweli kabisa.
Huyu mwimbaji sare ajitegemee mwenyewe, nauli sijui aje mwenyewe, ameanza huduma na wewe chini sana, sijui umeelewa.
Ndio, ndio. Nakuelewa vizuri.
Analala kwenye viti pale, anang'atwa mbwa, anaombea huduma.
Ndio, ndio.
Siku huduma imepanuka, unakuja kutafuta watu wanaooga wanaoimba Kiswanglish, unaenda kuwatafuta kutoka nje huko.
Ndio.
Sasa unakuja kukuta kwamba mimi nimekuja kugundua kwamba waimbaji wengi binafsi, kuja kugundua chanzo chake ni huu kiritimba makanisani.
Ya, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana unakuja kuona machokolaa wa kiroho wako wengi. Kwa nini wasimbe matango mwitu?
Ona.
Hawa watu hawakupewa chakula, hawafundishwi.
Umeona? Sawa sawa.
Wanaamka asubuhi, simama pale. Alafu wewe ukija pale ni kama vile mzee wazee wa 24 wale unapokea sifa pale.
Ndio, ndio.
Uchezi wewe mchungaji, uko tu kwenye kiti unazunguka. Why not? Kwa hiyo hebu makuhani tuwekeze kwa tuwafundishe kwa habari ya kusifu na kuabudu, wamjue Mungu anayemwabudu ni nani na utiisho wake na uweza wake, ili wasipate laana.
Ya. Ya, hilo ndio. Kabisa kabisa. Kilio cha waimbaji wengi ni iko, lakini pia hata na wapigaji wa vyombo vya muziki nao pia msiba wao ni huo huo, tunauunganisha. Ni kama wametupwa hivi. Ni kama hatuwathamini hivi. Nafikiri leo jamani, tuweze kuichukua hii iweze kutusaidia na tuweze kuwakumbuka waimbaji wetu, wachungaji, makuhani, mitume na manabii, watumishi wa Mungu.
Ni watumishi wale waimbaji.
Tuwathamini waimbaji, ni watumishi kwa kweli.
Hili ni jambo la msingi.
Ya, labda niongeze hapo kwamba Mungu wakati anawaita makuhani kuna watu wawili hawakuruhusiwa.